Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow amewataka watendaji pamoja na waheshimiwa madiwani kushirikiana katika kuhakikisha wanakamilisha miradi yote ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 9 kwa maslahi ya wananchi. Amesema hayo wakati wa baraza maalum la kujadili hesabu za mwisho za halmashauri kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Sisi wote tutashirikiana na viongozi wote hao watano na viongozi wote waliokuweko hapa kuhakikisha kwamba mkoa wa Tanga 2024 na 2025 ndio unatoa kura za kutosha kwa asilimia kuliko mkoa wowote mwingine katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2025. Hivyo ilivyo. Kwa hiyo kikubwa niombe tushirikiane, tusaidiane kwa maslahi mapana ya chama chetu, lakini na kwa mji wetu. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipigilie msumari pale pale ambapo umezungumza wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe ushuhudie na wajumbe wote washuhudie. Tunaomba watendaji mukashirikiane na kaimu mkurugenzi huyu, mukashirikiane na baraza la madiwani, tuhakikishe kwamba tarehe 30 mwezi wa 9, Mungu akipenda, miradi yote ile ya bilioni 10 zilizokuwa kule tu tumemaliza. Na heshima, haina tija, haina faida na sio busara tukawa zile fedha mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, mwezi wa 9 tukawa hatujazitumia. Tunatakiwa zile tu tumezitumia, na hizi za mwezi wa 7 na wa 8 nazo tu tumezitumia. Kwa hiyo niombe tukashirikiane.
Na kwa upande wake meja mstaafu Hamisi Mkoba amewataka madiwani na watumishi wote wa halmashauri kubadilika na kuwa wamoja katika utendaji kazi ili kukamilisha miradi kwa wakati.
Naomba tubadilike, ndivyo ndio hali ilivyo ya dunia hii. Mimi nataka mstahiki meya kwa dhati kabisa, kama kawaida yangu huwa naposimama, kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Kwenye kabrasha hili ni dalili ya utendaji wenu wa kazi ambao mnatenda. Kwa kweli wakuu wa idara ambao ni watumishi, idara 17 hizi Mheshimiwa Mstahiki, ya 18 ya mkurugenzi ya utawala, kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Lakini mahali popote palipokuwa na mazuri ziko changamoto ndogo ndogo. Mimi nataka niwaombe sana, tunaingia katika uchaguzi mwakani. Mimi niwaombe yale ambayo mmeyaweka na ambayo mmeazimia na yale maelekezo ambayo yametolewa na mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya kwamba ile miradi ambayo ipo mpaka tarehe 30 mwezi huu Septemba, mimi nataka niwaombe sana tushirikianeni. Na mahali popote ambapo pana umoja, wewe utakaa utasema kwamba hapa umoja umoja, lakini dalili mnaziona. Lakini ndugu zangu wakuu wa idara pamoja na waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio mnaosimamia maendeleo. Niombe Mstahiki Meya nikutakie kila laheri. Haya yaliyoko mbele yetu tuyatekeleze. Sisi chama tuko na nyinyi bega kwa bega, wewe mwenyewe unajua na nyinyi wenyewe mnakiheshimisha chama chetu. Mimi wala sina wasiwasi nawe kama.
Akitoa taarifa ya hesabu za mwaka wa fedha 2022/2023, mweka hazina wa halmashauri ya Jiji la Tanga Patrick Magehema amesema halmashauri ilipanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 1.641 mpaka kufunga mwaka wa fedha tarehe 30 Juni 2023 walipokea kiasi cha shilingi bilioni 68 sawa na asilimia 95.
Inaelezea utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 22/23, ambapo sehemu ya kwanza tunaelezea kuhusu mapato. Taarifa yetu imeonyesha mapato kwa mwaka 22/23 tulipanga kutumia hizo bilioni 1.641, ambapo mpaka tunaumaliza ule mwaka tarehe 30 Juni tuliweza kuzipokea shilingi bilioni 68 sawa na asilimia 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu inayofuata ni ya matumizi. Halmashauri ya jiji pia tulipanga kutumia hizo pesa zote tulizopanga kuzipokea bilioni 71, na tuliweza kufanikiwa kutumia shilingi bilioni 64 sawa na asilimia 90 ya makisio. Taarifa yetu ya hesabu inayohusu mizania ina sehemu ndogo ndogo. Tukianza na sehemu ya kwanza ni mali za kudumu za halmashauri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yetu baada ya kuiandaa na kupitia, sehemu ya kwanza inaonyesha mali za kudumu ambazo zinahusisha ardhi, majengo yetu yote, magari, pikipiki, mitambo, samani, kompyuta na miundombinu mbalimbali ambazo thamani yake mpaka Juni 2023 ni milioni 100 bilioni 161.066. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, amount hiyo inahusisha mali za kudumu ambazo zimenunuliwa mwaka husika, ambao katika mwaka 22/23 tumeweza kuongeza asset zenye thamani ya shilingi bilioni 8.687 ambazo zina thamani ya shilingi milioni 126,957,407 ambazo zinahusu mifumo yetu ya kielektroniki. Ni asset ambazo hatuwezi kuzishika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu inayofuata ni sehemu ya misitu ya halmashauri, forest asset, ambazo kila mwaka tunafanya uthamini, na kwa mwaka huo 22/23 thamani ya shamba imeongezeka kutoka milioni 851 mpaka milioni 992 kama inavyoonyesha kwenye makabrasha yetu.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.